Waliopata madhara wakati wa maandamano ya Azimio kaunti ya Siaya wamepata afueni baada ya kutembelewa na katibu katika Wizara ya Usalama wa Taifa Raymond Omolo kutathmini madhara hayo ili wasaidiwe.
Miongoni mwa maafisa hao akiwa ni chifu mmoja ambaye nyumba yake iliteketezwa na boma lake kuporwa katika eneo la Bondo.
Omolo akisema licha ya kuwa serikali inaheshimu uhuru wa kuandamana, haitaruhusu wahalifu kuendeleza shughuli zao wakati wa maandamano na kuahidi walinda usalama wa eneo hilo kuwa serikali itafanya kila iwezalo kuwapa msaada wanaohitaji.
Willy Lusige na taarifa hii.
Siku chache baada ya maandamano ya Azimio ya siku tatu juma lililopita, ambapo watu kadhaa walipoteza maisha na mali ya mamilioni ya fedha kuharibiwa, hususan katika maeneo ya Nyanza, katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Raymond Omolo amezuru kaunti ya Siaya na kutathmini madhara kwa serikali ya maandamano ya wanaazimio yaliyoshuhudiwa majuma kadhaa yaliyopita, ikiwemo kuteketezwa kwa nyumba ya Chifu Walter Omolo pamoja na boma lake kuporwa katika eneo la Bondo, kaunti ya Siaya.
We are here to reaffirm government commitment for the control, for the maintenance of law and order. And we are here to urge Kenyans that we must be law-abiding citizens.
Omolo akisema si haki kwa mashirika mbalimbali ya kutetea haki za binadamu kudai polisi walitumia nguvu kupita kiasi kuwadhibiti waandamanaji, ilhali takwimu zikionyesha mali ya serikali na maafisa wa polisi ndio walioathiriwa vibaya zaidi na maandamano, ikiwemo kuuawa kwa polisi mmoja na waandamanaji na mamia ya maafisa wa polisi kujeruhiwa.
On the side of the government, our security officers have bore the brunt of those demonstrations. We have lost an officer because of that. We have over 300 police officers who've sustained serious injuries.
Katika kaunti ya Siaya, maafisa wa polisi 48 walijeruhiwa vibaya na waandamanaji pamoja na magari 14 ya polisi kuharibiwa kabisa.
We had 48 police officers who were injured during that time. We had 17 members of the public who were attacked.
Wizara ya Usalama wa Ndani ikisema licha ya kuwa sheria inaruhusu maandamano ya amani, serikali haitafumbia macho waandamanaji wahalifu na haitaruhusu mali ya serikali ikiwemo vituo vya polisi kuharibiwa na waandamanaji.
And we have evidence pointing to guns in civilian hands being used in these demonstrations to make it difficult for Kenyans who are not interested in participating in the demonstrations to go on about their lives.
Omolo pia alifanya mkutano na washikadau wote wa usalama katika eneo hilo, hususan katika kaunti ya Siaya, na kuahidi watapata kila msaada wanaohitaji kwa kuwa hamna anayetarajia maandamano mengine. Viongozi wa eneo la Nyanza wakisema ni wakati mwafaka wa Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga kufanya maridhiano.
I'm glad that the Kenya Kwanza coalition has invited Azimio for a conversation around issues. I think both parties should stop chest thumping and find a amicable solution.
Wizara ya Usalama wa Ndani imefanya tathmini ya kina jinsi maafisa wa polisi pamoja na walinda usalama walivyoathirika kipindi hiki cha maandamano ya Azimio, na kusema licha ya kwamba polisi wanafaa kuheshimu waandamanaji, pia waandamanaji wanafaa kujiepusha kuharibu mali ya umma au ya serikali. Willy Lusige, KTN News, katika Chuo Kikuu cha Jaramogi, Bondo,